Kisugu, shabiki na mwanachama wa klabu ya Simba. Mimi naitwa Ali. Tunafahamu Simba wameanza kampeni kuelekea katika mchezo wao wa klabu bingwa barani Afrika dhidi ya Horoya. Baada ya kumaliza operation dhidi ya Vipers, wanaitafuta robo finali na inanogeshwa katika mchezo dhidi ya Horoya, ndipo ambapo Simba watakata tiketi yao ya kuingia kwenye hatua ya robo finali ya kombe la klabu bingwa barani Afrika. Tuko na Kisugu, lakini pasina shaka tumeiona list ya national team chini ya kocha mpya ameita kikosi cha timu taifa. Tuko naye Kisugu hapa, atazungumza kipi amekiona na kipi kimemvutia zaidi kwenye kikosi cha timu taifa, lakini pia tunapiga naye story kuhusiana na maendeleo ya mpira wetu kupitia soka letu la kupitia shirikisho letu la soka hapa nchini TFF. Tuko naye hapa Kisugu, tuungane naye na atueleze nini ambacho anakiona kuelekea katika mchezo dhidi ya Horoya katika uwanja wa Benjamin Mkapa Jumamosi hii ya tarehe 19, tarehe 18. Kisugu, mambo vipi mzee?
Mambo mazuri, namshukuru Mwenyezi Mungu tuko salama. Nafikiri leo tuko katika siku ya Jumanne, pia tuko katika wiki ngumu sana naweza kusema. Pia tuko katika wiki ambayo naweza kusema tunakwenda kutengeneza historia nyingine kwenye soka katika bara la Afrika, kwa sababu tutakapokwenda kupata matokeo katika hiyo mechi, maana yake kwamba tunakwenda katika robo finali. Hii maana yake nini? Maana yake tunakwenda kutengeneza stacha ndani ya miaka 4 tuna mfululizo kuingia katika robo finali ya klabu bingwa barani Afrika pamoja na shirikisho. Kwa hiyo kwa nini nimeanza kusema na wiki ngumu? Kwa sababu kwamba ni wiki ambayo tunahitaji wanasimba tujipange. Unaposikia klabu bingwa barani Afrika, maana yake kwamba kila timu unokutana nayo ni timu ambayo iko vizuri, ni timu ambayo imejiandaa. Kwa hiyo ugumu wake kwamba tunakwenda kucheza katika mechi ngumu ndani ya wiki hii. Kwa hiyo kimsingi kwamba nitumie nafasi hii niwaombe sana wana Simba katika kipindi ambacho kinahitaji mshikamano, katika kipindi chote toka Simba ianzishwe, mimi nafikiri wiki hii inahitaji mshikamano zaidi ili kuhakikisha kwamba tunatengeneza ule umoja kama slogan yetu ilivyosema, nguvu moja, kuhakikisha kwamba tunakwenda kupata matokeo mazuri. Kuna watu wa Simba wamejenga taswira kwamba hii mechi nyepesi, sio kweli, kwa sababu tu tunakwenda kucheza na Horoya. Kwamba unapozungumzia Horoya unakwenda kuzungumzia timu ambayo inashiriki katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, na timu yote ambayo inayoshiriki katika klabu bingwa barani Afrika ni timu ambayo inastahili kuheshimiwa, kwa sababu hivi sasa nazungumza nanyi Nyundo TV, si ndio? Kwamba zimebaki timu 16 katika bara la Afrika. Maana yake kwamba katika nchi 54 timu zaidi ya 600 na something zimechekechwa, zimebaki timu 16. Katika timu 16 hivyo utakavyohesabu, maana yake ndani yake unaikuta Horoya imo. Maana yake huwezi kuzungumza kwamba ni mchezo mwepesi, ni mchezo mgumu, ni mchezo ambao wanasimba tunahitaji kujiandaa, ni mchezo ambao wanasimba tunahitaji kwenda kwa nguvu kubwa mno katika uwanja wa Benjamin William Mkapa ili kuhakikisha wingi ule ambao utakaojaa katika uwanja wa Taifa, nafikiri utapeleka hamasa nzuri kwa wachezaji wetu ili kuhakikisha tunakwenda kupata matokeo mazuri.
Katika mchezo wenu dhidi ya Vipers hamkuwa wengi uwanjani, tofauti na mchezo wenu dhidi ya Raja Casablanca. Ni kwa sababu ya timu yenu haiperform vile ambavyo nyinyi mnaijua?
Unajua kwamba lazima niseme kwamba kuna mashabiki wa matukio. Ukiondoa ile mechi ya Vipers, nyuma yake tulivyocheza na Raja katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, nikiri kwamba ile mechi tulipoteza. Baada ya kupoteza ile mechi, lazima tuseme morali ya mashabiki ikaja ikafanyaje? Ikapungua. Lakini niwapongeze sana wachezaji. Tumekwenda kuchukua point 3 dhidi ya Vipers. Maana yake nini? Imeturudisha katika morali. Na hakika mechi hii mapema tu katika uwanja wa Lupaso, katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, tutakuwa full house. Sababu moja kwamba kwanza tunaanza hamasa mapema kuhamasishana hii. Pili, tunahitaji kwenda robo finali. Tatu, tunatakiwa kuhakikisha kwamba tunakwenda kuweka standard yetu kwenye bara la Afrika, kwa sababu sasa hivi unapozungumzia Simba unaizungumzia timu ya 9 kwa ubora katika bara zima la Afrika. Sio, umeelewa vizuri? Tutafikaje hapa? Tunafika hapa kwa kupiga kura? Tunafika hapa kwa kuchaguliwa. Maana yake timu kwa kufanya vizuri ndio kunaelekea sisi kuwa timu bora katika vilabu bora katika bara la Afrika. Kwa hiyo ni kweli lazima nikiri kwamba mechi ya Vipers haikuwa full house kutokana na matokeo ya nyuma. Lakini sasa hivi mashabiki wa Simba kwa sababu wanaitaka robo, mimi nafikiri kila mwana Simba atakuja katika uwanja wa Benjamin William Mkapa ili kuhakikisha tunakwenda kujaza full house na kupeleka hamasa kubwa kwa wachezaji wetu.
Hapo Kisugu, kwenye issue ya kuwa namba 9 barani Afrika, watu wanasema ile rekodi ya msimu uliopita ama rekodi ya msimu huu, kwa sababu wanaiona Simba sasa hivi imeshuka, haideserve kuwepo katika ile nafasi. Tuweke sawa, wewe unavyofahamu ni ya msimu huu ama msimu uliopita?
Unajua shida kubwa iliyopo, football ya Tanzania imevamiwa. Imevamiwa katika sekta kubwa mbili kuu. Moja, kuna baadhi ya wachambuzi siwezi kujua Sababu vipi waniotumia na vigezo vipi kusema Simba imefanyaje, imeshuka? Lakini hawa wachambuzi wakisema kuna mashabiki wale wenzangu na mimi ambao wao wakimsikia mtu jambo wanalibeba wanakwenda kusimulia. Lakini brother, ngoja nikwambie, kwenye takwimu sahihi, kwenye namba sahihi, hakuna sehemu inapoonyesha Simba imeshuka. Example, nataka nikwambie, Simba hiyo inaizungumzia mwaka jana ilishindwa klabu bingwa ikaja shirikisho. Maana yake katika lugha nyepesi, tulishindwa klabu bingwa tukaja katika kombe ambalo watu walioshindwa. Simba hii inaambiwa imeshuka, ndio Simba ambayo pekee ndio timu pekee inayoshiriki katika mashindano makubwa katika Tanzania. Maana yake unapozungumzia klabu bingwa unazungumzia mashindano makubwa. Sasa hapa unatakiwa ujiulize, iweje timu tunazungumzia imeshuka uwezo, timu hii bado inakwenda kushiriki katika mashindano makubwa? Why? Kwa nini? Namba zipi ambazo wachambuzi wanazozitumia kusema Simba imeshuka kiwango? Sababu zipi wanazozungumza katika media kusema Simba imeshuka kiwango? Hizi brother ni propaganda ambazo zimetengenezwa na kundi maalum la kuiona Simba imeshuka kiwango. Leo Simba ni ya ubora, ni ya 9 kwa ubora katika bara la Afrika. Takwimu hizi zimetolewa ndani ya wiki moja na nusu iliyopita. Waende kafu wakaangalie sababu ya Simba kuteua kuwa ya 9 kwa ubora nini, hali ya kuwa huku wanasema Simba imeshuka nini kiwango. Ngoja nikuchekesha. Simba inaonekana imeshuka kiwango kwa sababu tu haiongozi ligi, lakini Simba ndo klabu pekee nchi hii yenye mafuadi wakali kuliko timu yoyote nyingine nchi hii. Sasa hivi ninavyozungumza na wewe, Simba ina magoli 58 tofauti na timu nyingine yoyote kwenye nchi hii. Ukiangalia wiki iliyopita katika mzunguko wote wa mashindano yote ya klabu bingwa katika bara la Afrika, kwa kuprocess mpira, ball position, Simba ni ya pili. Hao wanaosema Simba imeshuka waje na sababu za msingi, waje na namba sahihi. Kwa sababu zipi Simba imeshuka, watuambie.
Wewe unataka sababu.
Waje watuambie kwa kigezo 1, 2, 3, 4 Simba imeshuka. Kwa sababu unapozungumzia football unazungumzia namba, unazungumzia vitu ambavyo viko wazi, unazungumzia takwimu. Waje na takwimu sahihi ambazo wanaweza kusema Simba imefanyaje, imeshuka. Lakini kilichopo, ngoja nikwambie, kuna waandishi wengi wa habari wamesahau kwamba uandishi wa habari ni taaluma. Wanatoka kwenye taaluma wanakwenda kwenye ushabiki na mapenzi. Ni waombe tu waandishi wa habari warudi kwenye taaluma yao, kwa sababu moja, habari taaluma inajengwa kwa muda mchache na inaweza kubomoa kwa muda mchache. Na mimi siku zote napenda kusema habari ni chakula. Maana yake mlaji anatamani kula chakula kizuri, lakini waandishi wengi wa habari wamejaribu kuingia katika propaganda. Wachambuzi wengi wa nchi hii wamejaribu kuingia kwa propaganda. Siwezi kujua kwa maslahi gani, hilo sitaki kulizungumzia, ni wacho wao. Lakini brother, hakuna namba yoyote inaonyesha Afrika hii, hakuna namba yoyote inaonyesha Tanzania hii ukasema Simba sio klabu bora sasa hivi. Hiyo sio kweli.
Wakikomplea na labda wanakomplea na Yanga, huenda Yanga ndio timu sasa hivi inacheza vizuri na ina process mpira mkubwa sana, inakufunga, lakini pia inasambaza kandanda safi. Hii ilikuwa imezoeleka kuonekana kwa Simba. Simba wanashinda lakini hawachezi ile pira lao biriani. Hiki ndio kitu ambacho watu kinawatia hofu.
Ngoja labda nikwambie kitu kimoja, na hii ndio shida ambayo iliyopo. Bingwa wa Tanzania ni nani?
Yanga.
Aniyestahili mwenye haki ya kucheza mashindano ya kimataifa klabu bingwa barani Afrika ni nani?
Yanga.
Yanga anashiriki mashindano gani sasa hivi?
Shirikisho.
Nendeni mkawaambie kwamba Simba iko juu zaidi ya Yanga. Yaani hii ni sawa, napenda kulinganisha, baba anakimbia familia yake anashindwa kuihudumia, anatokea baba mwingine anahudumia, alafu baba yule anasimama katika watu anasema yule anahudumia familia yangu hawezi kuhudumia. Wewe si ndio baba? Wewe si ndio mwenye haki ya kuhudumia? Unasemaje Simba imeshuka kiwango? Simba ndio anashiriki klabu bingwa barani Afrika. Mwenye haki yake kushiriki ni Yanga, yuko wapi? Yuko shirikisho. Maana yake katika sehemu ambapo maana shirikisho ni mashindano ya watu walioshindwa. Walioshindwa kwa namna gani? Wameshindwa kwa namna mbili. Lazima tuweke wazi. Moja, walioshindwa kuchukua ubingwa kwenye nchi yao ndio wanashiriki kwenye shirikisho. Pili, waliopelekwa kwenye klabu bingwa, maana walikuwa mabingwa kwenye nchi yao wakashindwa, maana yake wakafungwa, wanakuja kwenye shirikisho. Leo iweje Simba ionekane chini ya kiwango, imeshuka, inashiriki klabu bingwa? Anaonekana mtu ambaye ana kiwango na mwenye haki wa kucheza klabu bingwa anacheza shirikisho. Nendeni mkawaambie kwamba hakuna takwimu inaonyesha Simba uwezo ameshuka.
Kisugu anaendelea kurindima hapa kwa kile ambacho amekizungumza. Kisugu, tumeona kocha mpya national team ameingia na tumeona kikosi kimeitwa. Kwa upande wa Simba hatumuoni Mohamed Hussein, hatumuoni Shomari Kapombe, lakini pia kwa upande wa Yanga tunamuona Faisal ambaye ana miezi mitatu haonekani uwanjani, lakini yupo kwenye kikosi cha timu taifa. Hatumuoni Mzize wala hatumuoni Abubakar Salim Shwaboi, ila tunamuona Mudathir Yahya. Unadhani mwalimu nini anaenda kukitafuta kukosekana kwa wachezaji wenye experience ambao wewe unasema Simba haijashuka na fullback zake ndo zimecheza mechi zote, Shomari Kapombe na Shabalala, lakini kwenye kikosi hiki hawapo? Una nini la kuzungumzia kikosi cha national team, lakini pia maoni yako kwa kocha baada ya kuwatoa nje Shabalala pamoja na Shomari Kapombe?
Kwanza.